Hello guys, mambo vipi? Karibu tena. Leo tuko tunatambulisha mfumo wetu ama programu yetu ambayo inatumika kwa ajili ya kuendesha shughuli mbalimbali kwenye kampuni, ikijumuisha masuala ya mauzo, jinsi ya ku maintain assets zako katika kampuni, pia expenses, pia na mambo mengi. Na application yetu mwanzo kabisa iko katika muonekano huu, na hapa ni sehemu ambayo unakuwa unaandika username pamoja na password ili uweze kuingia katika mfumo. Hii ni kwa ajili ya kuweka security zaidi katika mfumo, kuto kuruhusu mtu mwingine aweze kuingilia mfumo wako na kuweza kubadili taarifa za biashara yako. Okay, so mimi hapa nitaingia kama admin, kwa maana ya administrator ambaye naweza nikafanya changes zozote ndani ya biashara. Okay, na nitatia password yangu kwa hivyo, kisha nita sign in. Baada ya kusign in, hii ni application yangu katika muonekano inaonekana hivi, ambayo kwa jina tumeita Management System Volume 0. Hii ni miongoni mwa baadhi ya software ama programs ambazo tayari tumeshazitengeneza kwa ajili ya wateja wetu, na kuna baadhi ya kampuni ambazo tayari zinatumia mfumo huu. So kitu cha kwanza kabisa ina maintain na vitu kama ifuatavyo. Kuna sehemu ya dashboard. Hii ndio sehemu ya tunasema kwamba ni home. Okay, the whole screen, this one inaonyesha kwamba kuna upande wa ku add sales, kuna add receipt, kuna stock, kuna register staff kwa ajili ya kuwasajili wafanyakazi, lakini pia kuna asset register, utaweza kuregister thamani zako zote katika kampuni. Pia kuna kuregister wateja wako, kuna kugenerate report mbalimbali. Pia kuna ledgers and invoice kama unataka kutengeneza ledger ama invoice kwa mteja. Okay. Pia hii kuna sehemu ya kusearch kwa kutumia tarehe, na kuna manage user kwa maana kwamba hapa inakuruhusu wewe kumsajili mtumiaji katika system. Okay. Na pia unaweza uka manage expenses kwa maana uka record expenses zako zote. Kuna purchase return, endapo kama umeuza bidhaa kwa mteja wako ikawa imerudishwa kwa sababu yoyote ile, either ni bidhaa ambayo imeharibika na labda uliuza kwamba katika tayari kwa imesha expire, ama kuna bidhaa nyingine ulimuuzia mteja wako lakini bahati mbaya katika usafirishaji ikawa imevunjika, kwa hiyo inaporudi katika ofisi huna budi kuifanyia registration kuonyesha kwamba ni bidhaa ambayo uliuza na imerudi, ili baadaye itambulike kama ni sehemu ya loss ama sehemu ya hasara. Pia kuna other items. Other items kuna inatuonyesha kwamba kuna dispose item. Hizi ni zile items ambazo zinakuwa tayari zimeshaharibika, lakini pia kuna block items, items ambazo zimevunjika, na kuna lost items ambazo zilikuwa zimepotea. Kwa zote tunakuwa tunafanyia registration. And katika dispose items ni zile items ambazo tayari zimekwisha thamani yake ndani ya kampuni, aidha kama ni meza tayari imeshatumika ndani ya kampuni, imekwisha kabisa. Kwa baada ya hapo tutairegister upande huo. Lakini pia ukija katika muonekano wetu huku juu, okay. So katika panel hii itatuonyesha kwamba kuna reports mbalimbali ambazo tutaweza kugenerate, ambazo kuna cash sales report, credit sales report kama uliuza kwa mkopo, expenses, assets, stocks, zote hizi ni report mbalimbali. Lakini pia kuna report 2 ambazo zinaonyesha kuna GIPSA record kama kampuni yako iko tayari registered katika Government Procurement Service Agency, wakala wa serikali wa mauzo, okay, wa mauzo na manunuzi. Okay, license report, loan report, programs report, salary, revenue or TRA reports.
and GCLA reports, ambayo hizi ni reports ambazo unaweza ukazigenerate kutoka katika program yetu. Lakini kuna other programs hapa ambayo inatuonyesha kabisa kwamba unaweza ukawarekodi wadeni wako kama kampuni, kuna watu ambao wakopesha katika biashara, pia unaweza ukawasajili, lakini pia unaweza ukasajili salary za wafanyakazi wako. Okay. Hii salary ni short payroll ambayo tumeitengeneza kwa ufupi tu, lakini application hizi tunazitengeneza kulingana na mahitaji ya mteja. Pia inaweza ikatengenezwa payroll system ambayo inajitegemea yenyewe, ambayo inakuwa haijaunganishwa na mifumo mingine kama hii. Okay, lakini pia kuna add license, kuna revenue, kuna programs, add programs. Katika add programs ni programs yoyote ambayo inakuwa imejitokeza ndani ya kampuni ambayo haikuwa modified katika system, kwa unaweza ukairekodi hapa. Okay, kuna Gypsy Records, kuna add loans, hapa ni mikopo, kuna kusajili wateja, kuna rent. Okay, kama umepay rent unaweza ukasajili hapa. Kuna bank. Okay, kama kwa bank ulifanya deposit zote unaweza ukarekodi pia. Okay, kuna GCLA, kuna marketing, kama ulifanya marketing pia unaweza ukarekodi. Zote hizi kwa ajili ya feedback kwenye kampuni, kwa ajili ya kuonyesha biashara yako inaendaje na itakurahisishia kwa ajili ya kumaintain na kumanage kampuni. Okay, lakini pia kuna view records endapo nakuwa umesajili mambo mbalimbali katika system yetu, then unaweza ukawa una view, kwa mfano debtors, ukibonyeza itakuonyesha, lakini sisi hapa hatuna data ambazo tayari ziko recorded. Okay, so hii ni itaonyesha delete all debtors endapo kama umesajili items mbalimbali ama debtors wako, unaweza uka delete all. Okay, lakini hii ni kwa ajili ya only system administrator. Okay, so hizi ni records mbalimbali ambazo unaweza ukaziview. Okay, pia kuna view stocks. Okay, hizi ni link, short link. Okay, and the view assets, sales return, view sales, view employees, okay, view expenses. Okay, hizi ni mambo mbalimbali ambayo yana include katika system yetu. Lakini pia ukiangalia hapa kuna chat room ambayo unaweza kusend message ikaenda kwa mfanyakazi au mlengwa ambaye unahitaji kumtumia. Let me say hello. Okay, hii inaweza kakwenda. Kwa hiyo itaonyesha kwamba ni message hello sent by admin. Okay, so this action is for delete or edit. Okay, lakini hii ni katika kwa admin peke yake. Okay, so my name is admin, that's why I have sent by admin. Okay, and this staff comments, endapo kama kuna wafanyakazi wamefanya comments zitakuwa zinapia hapa. Lakini hii kuna backup your database. Unapokuwa unasajili katika system yako kutakuwa kuna record nyingi za muda mrefu. Kwa pale unapokuwa unahitaji ku backup database yako kwa ajili ya kuavoid kupoteza data, basi utakuwa unabonyeza hii. Okay, basi database inakuwa downloaded. Okay, pia kuna reports ambazo hizi ambazo zinakuwa generated katika Excel. Okay, like this one, bonyeza hii then itatoa stock details. Okay, sales return like this one itakuwa inaonyesha. Okay, so huu ni upande wa admin. Okay, so upande wa sales, add sales, hapa kuna cash sales like this one. Like hapa hakuna item yoyote ambayo tayari tumesha ifanyia registration so that we can sell it, but now is empty. So unaweza ukabonyeza katika stock, ukabonyeza add stock kwa ajili ya kurekodi items zako. Mfano, mimi Nikauza helmet, okay. Supplier naweza nikamwandika maybe Ali, okay, batch number maybe 90, okay, category labda ni hard helmet, okay, supplier contact maybe like this one, quantity maybe quantity is equal 90, and the entry date, okay, entry date nitaweka 21, manufacturing date maybe it was 3, okay, expire date, no expire date, okay, buying price maybe nilinunua shilingi 9,000, okay, na selling price yangu itakuwa ni 12,000. Okay, manufacturing maybe it is China, okay. Description is depend with the description of items, so naweza nikaweka empty, nikaacha wazi ama nikajaza. Supplier country also China, okay, naweza nika save. Okay, ananiambia kwamba please fill out of this field, okay. So maybe naweza kusema kwamba hizi ni red helmet, okay, na save. Kisha save hapa, stock added successful. So ninapokuja katika add sales, katika cash sales, tayari huku helmet supplier ni Ali, category hard helmet, price yapo, current stock ni 90. Okay, so hapa naweza nika add. So mimi nahitaji kuuza item zangu 7, tayari itakuwa imeshaonyesha price. Nitakuja katika pending list, nitabonyeza, then itaonyesha hapa jumla ni 84,000 ambapo nita confirm sales, lakini nitaandika jina la mteja. Jina la mteja maybe ni Juma, okay. Customer phone number ambayo itakuwa ni hiyo, then address maybe huyu ni Dar es Salaam, okay. Confirm sales, okay. So this one, kwa hiyo hii itakuwa ni management system volume 0 imported wholesale, like this one, cash sale report, name Juma, phone number Dar es Salaam, okay, like this one, helmet item name, quantity, price, total, okay. And so baada ya hapa salesperson ni admin, and the signature and stamp. Baada ya kuprint utasaini na kuweka sawa. So pale ambapo unakuwa umenunua mfumo wetu, hizi ni sehemu ambazo tutajaza details za mteja ambaye anaimiliki application, na humu kote kutakuwa kuna application, kuna maelezo ambayo yanahusu kampuni husika. Baada ya hapo tutaona item zetu zimepungua, zimebaki 83, zilikuwa 90 mwanzoni. Lakini hii ni sehemu pia ya kusearch like this one, okay, yeah. So hii ni application yetu, huu ndio mfumo ambavyo yenyewe inafanya kazi. Lakini pia unaweza ukaja katika create ledger, okay. Hii create ledger naweza nikasema item, kasema hand gloves, okay, hand gloves description, okay. Description hapa naweza nikasema ni chemical, okay, chemical gloves, okay, size unit, okay, 8, sold 2, remaining 6. So hii ni kwa ajili ya kutengeneza ledger. Kwa naweza nikaweka submit then nikasema yes. Kwa hii ni ledger yangu ambayo itatokea, okay, like this one. Kama na item nyingi nitajaza na baadaye nitaweza kuprint, okay. Pia kuna ku create invoice like this one. So hapa naweza nika create invoice, naweza nikaandika jina la mteja, kaandika Lawrence, okay, Lawrence, okay, LPO number 8, transport charge 4,000, Okay, product description, safety boot. Okay, quantity 78, rate 45,000. Okay, then naweza nika add row. Baada ya ku add row nitaandika item nyingine. Okay, naweza nikaandika goggles. Okay, goggles iko 600. Okay, rate ambayo ni bei yake 1500. Okay, baada ya hapo naweza nika submit kusema yes. So hii itakuwa tayari ni invoice ambayo tayari iko generated. Okay, like this one. Kwa itaonyesha invoice number, LPO number, VAT registration, delivery note, invoice to Lawrence. Okay, description, quantity, rate, okay, invoice total, this one. Okay, so hii ni kwa ufupi ni namna ambavyo application yetu inavyofanya kazi, lakini pia kuna sehemu ambayo pia maybe anahitaji kuona katika cash sales report. Cash sales report kwa itaonyesha ni helmet hizi hapo ambazo zimeweza kuuzwa siku ya leo. Okay. Na baada ya hapo naweza nikaangalia pia sehemu ya kuwasajili wateja. Okay, na hizi ndio ambazo mimi nimesajili wateja wangu. Then kuna user, kuna admin. Okay, namwangiza mteja nani, mtumiaji mwingine katika system, nitamwandika Adam. Okay, Adam Juma. Okay, username nitamwandika Adam. Okay, password 12345. Okay, huyu naweza nikasema ni employee. Okay, nika choose picha yake like this one. Okay, password 12345. Okay, yes, save. So this one Adam, password ya hapo employee. Okay, naweza nika log out ili niingie kama Adam. Okay, Adam 12345 password yake. So huyu Adam ni okay, huyu Adam ni mtumiaji wa kawaida, kwa maana ni user ambaye kazi yake yeye ni kufanya mauzo tu peke yake, hana uwezo wa kufanya changes yoyote katika biashara. Na maana kazi yake atakuwa anafanya sales, anafanya sales. Okay, ana record customer, ana create invoice, ana add debtors, sales return, marketing records. So hii ni message ambayo ilitumwa na admin. Okay, lakini hapa pia anaweza aka comment hello admin, I need your assistance. Okay, anaweza akasave, your comment has been sent. Okay, so pia hapa anaweza kafanya katika cash sales, anaweza kaangalia ni item hizi hapa, pia naye anaweza akauza maybe kaandika 30 items ambazo yeye ameuza and then akasave. Okay, hizi hapa anaweza ka remove, kiremove inabaki 0, then anaweza akauza tena maybe kaandika 78. Okay, akauza. Baada hapo pending, aka confirm sales. Okay, hii ni kwa ajili ya June. Okay, phone number this one, address Arusha. Okay, ka confirm sales. Hii itakuwa ni maelezo ama receipt ambayo iko kwa mteja wetu. So na load back, items zimebaki 5. Kwa hiyo huyu ni user kawaida ama salesman. Okay, ambao naweza nika sign out like this one, nika login as a admin. So this login as admin. Okay, so Nikija kucheck katika sales report, nitacheki kuna helmet 78 ambazo ziliuzwa na Adam. Okay, you see this is Adam and this is admin. Kwa hiyo hapo napata kuona kwamba kila items akiuza mtu yeyote kulingana na jinsi alivyofanyia registration katika system itaweza kumtambua. Okay. So hii ni system yetu ambayo inatumika kwa ajili ya kuendesha kampuni na kuendesha biashara mbalimbali, na hizi zote ni sehemu ya okay, register staff. Kwa unaweza ukaregister, okay, ukaregister assets like this one. Okay, unaweza ukafanya registration disposable. Okay, unaweza uka record customers. Okay, so unaweza ukarudi katika dashboard, in dashboard yetu, and this is the message ambayo ilitumwa na staff wetu: "Hello admin, I need your assistance." Okay, so I can contact him to know what's going on. Okay, na hii ni application ambayo ni application bora kabisa, na pia tunatengeneza application hizi kulingana na requirements ya mteja. Either kuna vitu ambavyo utakuwa hauvihitaji katika system kama hii, ama kuna vitu ambavyo unavihitaji viongezwe. Kwa hiyo unawasiliana nasi, tunakutengenezea mfumo ambao unauhitaji wewe kulingana na aina ya biashara yako. Karibuni tena, usisahau kulike, kucomment na kushare pamoja na kusubscribe katika chaneli yetu kwa ajili ya kufahamu mengi zaidi, mafunzo ya kompyuta pamoja na application mbalimbali ambazo tunazozitengeneza. Asante.